Qur'ani 9 aya ya 30, Allah anakataa habari ya uwana. Tena anasema wote ambao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu wanapaswa kuangamizwa. Lakini Mungu wa Biblia, Yawe Yehova ama Yehova, anasema yeye ana mwana. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu alimtuma mwana pekee ili ulimwenguni, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu wa Biblia ana mwana. Na nikasema bayana kwamba Mungu wa Kiislamu yeye anawakubali majini kuwa waumini wa imani yake. Na majini katika Qur'ani sura ya 72, majini wanaitikia kwamba waliisikia Qur'ani ya ajabu ikisomwa na Muhammadi, nao wakasilimu wakawa Waislamu, na hawana mtume ila Muhammadi, na hawana kitabu ila Qur'ani, na hawana Mungu zaidi ya Allah. Na wanasema kwamba hawawezi kumshirikisha Allah na yoyote kwa sababu Allah ana mwana, ukisoma sura 72 aya ya 3. Na Mungu wa Biblia nikasema bayana kwamba yeye akubaliani na majini. Katika Walawi sura 17 mstari wa 7 anasema akupaswi kushikamana na majini. Na katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza kuendelea, Yesu akawapa mamlaka wanafunzi wake wakatoe pepo, yani kuwatoa majini. Kwa hiyo Mungu wa Biblia na mwanae hawakubaliani na majini, kwao majini ni maadui wa haki. Ila kwa upande wa Mungu wa Kiislamu majini ni waumini wazuri. Sasa leo nakuongeza jambo lingine la tatu, hata miji mitakatifu ni tofauti baina ya Yawe ama Yehova na Allah. Ukisoma kitabu kile cha Qur'ani sura ya 3 mstari wa 96, Qur'ani inasema hivi: Allah aliuchagua Maka akaufanya mji wenye baraka katika dunia, kwamba watu wafanye ibada pale. Ukisoma maandiko matakatifu ya Biblia, kitabu kile cha Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 6, na ukisoma kitabu kile cha Zaburi sura ya 48 mstari wa kwanza na wa pili, Yehova aliuchagua mji Yerusalemu na akauweka ulimwenguni kuwa baraka na furaha ulimwenguni. Cha ajabu sasa, katika Qur'ani sura ya 42 mstari wa 7, Allah anasema kwamba mji wa Maka ameuchagua, ameuweka katikati ya dunia ama katikati ya mataifa. Na cha ajabu la kushtusha, Yehova Yawe katika Ezekieli 5:5 anasema kwamba ameuchagua Yerusalemu, ameufanya mji mtukufu na mtakatifu, ameuweka katikati ya dunia ama katikati ya mataifa. Swali linakuja kwako, hawa Mungu ni Mungu walio sawa ama ni Mungu walio tofauti? Na kuachia ujibu mwenyewe.